Karibu katika exclusive interview za Cawabe Media. Naitwa Ernest Singano. Karibu sana tuzungumze taarifa mbalimbali za kimichezo. Nipo na Jonas Maziku, farasi wa vita, miongoni mwa watu makini sana kwenye utangazaji lakini pia kuchambua football. Bana, taarifa ni nyingi kuhusiana na Allan Okello. Ni kama taarifa zake zinagonga mwamba kwa wachezaji kwenda Simba. Hili limekaje? Yalitokea hivi kwa Faisal, yanakuja kutokea kwa Allan Okello, lakini wapo wachezaji wengine pia alitoa taarifa na kwenda Simba, lakini mambo yamebuma. Lakini kuhusiana na mechi ya Yanga na Azam mambo yapoje? Lakini vipi kuhusiana na Simba? Taarifa kuhusiana na Mukwala, Budo, Chamu kutemwa zimekaje? Bana, upo vizuri mzee?
Bwana, mimi niko vizuri Singano, Mungu ni mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda kama ambavyo tunaona sajili zinafanyika kwa vilabu mbalimbali. Tutoe pongezi pia kwa vilabu ambavyo vinakamilisha sajili ambazo zimekama kiu ya mashabiki wa timu zao na hadi sasa kila ambacho kinafanikisha. Sasa kuna kitu ambacho umekizungumza kuhusiana na wachezaji wengi ambao actually nimekuwa nikiwaripoti kwamba wanahusishwa kwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba, baadaye mambo yanashindikana, alafu baadaye tena unamwona labda pengine ameenda upande wa pili kama hivi ambavyo imetokea kwa Allan Okello. Yes, inatokea kwenye football na kwa hasa kwenye sajili, kwa sababu sajili ni kama kila boss anashindana na boss mwingine kwa ajili ya kumsainisha mchezaji. Kwa hiyo mwenye kisu kikali ndiye ambaye anaweza kufanikiwa zaidi. Inategemeana na system ya usajili na mtu gani ambaye mnamtumia kwenye usajili wenu kwenda kukamilisha ule usajili. Wacha nikwambie hii. Wakati mchezaji mmoja hatari sana hivi sasa katika wachezaji hatari kwenye ligi kuu ya Tanzania bara watatu. Ukizungumzia na mtu yoyote ukimwambia nitajie wachezaji watatu hatari kwenye ligi yetu, huyu akosekani kwenye hao watatu. Alisajiliwa mara ya kwanza wakati ile timu inamhitaji kwenda kumsajili mchezaji yule kule Kongo. Umeelewa? Alitumwa kijana ambaye simbezi kwamba labda ni kijana mdogo au vipi au sijui hana ushawishi, lakini kwa dili kama ya kwenda kumkamilisha mchezaji hatari kama yule, angalia namna ambavyo viongozi wengine kwenye sajili kama ambavyo Engineer Hersi anaenda front yeye mwenyewe, ni rahisi kukamilisha dili yoyote ambayo ni kubwa kuliko timu nyingine ambazo zinawatuma wawakilishi, zina wakubwa wake ambao wana ushawishi kwenda kwenye kufanya usajili, lakini aidha wamekosa namna kuzungumza na wachezaji au namna ambavyo wamekuwa busy kusafiri kuwafuata. Ndio hicho ambacho wanawatuma wawakilishi au wanawaita mascout ambao sio sahihi. Simba walikuwa wa kwanza kumtafuta Allan Okello. Umeelewa? Simba walikuwa kwanza kwa dirisha hili na dirisha lililopita. Simba walikuwa wanamhitaji sana Allan Okello kama plan B ya Faisal kama anashindwa kwenda kumsajili. Lakini dili zote mbili zimegoma kwa sababu ya mtu ambaye anatumika kwenda kusajili wachezaji. Ndipo hapo ambako tunatakiwa tumuulize maswali, anashindwa nini? Fedha anayoambiwa na timu akahitaje kule labda ni ndogo, upande wa pili wakipita wanaenda kuitoa ile hela. Sielewi ni nini, ama yeye hana ushawishi atoke kwenye hilo eneo pia, huenda hana ushawishi. Unajua hata mchezaji unapokuwa unasubiria dili unakuja kusainishwa na mtu fulani, kuna namna mwenyewe unajihisi kama hadi nimefuatwa na huyu, maana yake hao wananihitaji sana, kanifuata huyu, huyu si ndo mwenye timu mwenyewe huyu, maana yake nitacheza. Yaani kuna ushawishi tu, kitendo cha kuonekana hata bila kutumia maneno. Sasa upande wa pili nadhani kuna vitu ambavyo wanashindwa kuvitumia, ndio maana kumekuwa na changamoto. Allan Okello kwa mara nyingine anakosekana, anaenda zake Jangwani na atawatesa sana kwa sababu ni mchezaji mzuri, naamini kwenye hilo. Lakini pia Faisal imeshindikana kwa vitu hivyo hivyo, mara tu ametaka pesa kubwa, lakini kwani huyu engineer anavyoenda kusainisha maana yake anatumia hela kubwa.
Ushawishi, maongezi.
Sitaki kuamini kama engineer anatumia hela kubwa sana kwenye kusajili hela ambazo zimeshindwa kwenye vilabu vingine, ila ni namna ambavyo anaenda kupresent hoja yake, namna ya kumshawishi mchezaji aweze kusainiwa kwenye hiyo timu. Kwa hiyo kuna kama mistake hivi upande wa pili, ndio maana dili kubwa kama hizi, kwa mujibu wa swali lako, mbona dili nyingi ambazo nimekuwa nazizungumzia kwenda Simba zinafeli, nyingine zinakuwa zinashindikana na wengine wanaenda upande wa pili. Kwa hiyo obvious ni hivyo. Kinachowafanya ni hivyo. Kwa mwisho wa siku inakuja unakuta timu mtu anakupiga tano, unaanza kulalamika, sijui unaanza kufanyaje, wachezaji unawaita mara jina mangapi, kumbe ni namna tu sajili mnavyozifanya. Tumeona kwenye michuano ya Mapinduzi, na hili ni kweli mtupu. Tumeona kwenye michuano ya Mapinduzi Simba ni kana kwamba hawakuwaamini wachezaji wao ambao walianza nao kwenye mechi za kwanza za Mapinduzi.
Kadri siku zinavyozidi kwenda, wamefika hadi mechi dhidi ya Azam, wamekuja kuwaitisha wachezaji ambao hawajafanya mazoezi kwa muda mrefu waingie kwenye timu wakapambane na Ibenge huyu mwenye brain kubwa sana. Maana yake unataka nini? Kufungwa, si ndivyo? Sasa tukilalamika kwenye hilo kwamba kwa upande wa Simba wanakosa ushawishi wa kwenda kusajili wachezaji wenye walio imara na kikosi kipana, ndo anguko lake linakuwa hili la kuwatumia kina Jonathan Sowah, kina Hua ambao wamefanya mazoezi siku mbili, wanataka wakamfunge Ibenge. Ni mtihani obvious, timu itaonekana mbovu, imechoka, na mkiambiwa labda pengine mtatusikia, mtatupokea vibaya, lakini uhalisia ni hivyo. Kuna namna tu, kuna ngazi Simba wanatakiwa wajifunze kupitia Yanga Afrika, hasa kwenye namna ya kusajili wachezaji kwa sasa chini ya Engineer Hersi.
Wanasema wamemwacha Allan Okello sababu yupo Morris Abraham pale Simba.
Ni hoja ambayo inajibu hoja, ni hoja nzuri kabisa ukiamua kuisikiliza. Mimi binafsi siamini kama Allan Okello ana kitu special kikubwa kilichomzidi Abraham Morris. Binafsi siamini kama Allan Okello ana kitu kikubwa kilichomzidi Abraham Morris. Ni vile namna tumempokea Abraham Morris, ni vile namna ambavyo Abraham Morris kaikuta Simba yenyewe ndio hiyo, tia maji tia maji, hohe hahe, kesho na mkaimara, kesho kutwa tena kanyolewa nywele. Yani angeikuta Abraham Morris, angeikuta timu iko standard level kwamba leo na kesho iko kwenye level moja kama ambavyo labda Yanga wanafanya, angekuwa bora sana. Ndio maana hata Mpanzu kuna wakati tunamuona ni mbovu ama wa kawaida, kumbe timu alionayo kuna kitu kinakosekana. Hata kama ukioa mchezaji bora kiasi gani, lazima tu kuna kitu kitaluzi.
Kwa hiyo tunaweza tukasomea hii sababu kama kweli Simba walikuwa sahihi kuachana na dila Allan Okello kwa uwepo wa Morris Simba, si ndio?
Sio kweli. Yaani ingekuwa wote ni Abraham Morris pia si Mtanzania, ingekuwa na hoja ya kwamba wamefanya sahihi kumchukua Abraham Morris kutoka nchi fulani, raia wa nchi fulani, na kumwacha Allan Okello. Lakini Abraham Morris ni Mtanzania, anamzuiaje Allan Okello kuja? Haiwezekani. Ni vitu viwili tofauti, labda hawawezi kucheza kwa wakati mmoja, wanacheza kwa wakati mmoja vile vile. Wana msisimko na timu sasa hivi zinahitaji watu wenye msisimko. Allan Okello ni fundi, ana skills, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nasema kama pesi, kasi, Abraham Morris ni juu, yuko kamzidi. Yani kuna vitu ambavyo Abraham Morris kamzidi Allan Okello, lazima liwekwe wazi.
Mara baada ya kutambulishwa Allan Okello, nimeona msemaji wa Singida aliposti na kusema Allan Okello ni mchezaji wa Singida kwa mkopo wa miezi 6. Hii inatoa tafsiri kwamba huenda akizingua kule na lolote linaweza likatokea, kwa sababu anaweza mchezaji akawa mzuri lakini akafeli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah, imeshawahi kutokea hivyo na tumeona baadhi ya wachezaji nyota wamekuja wakiwa imara sana wakafeli kwenye ligi yetu. So huenda ikatokea hivyo akafeli, lakini hatuombei afeli. Tunahitaji kumuona akiwa na ubora mkubwa, azidi kusisimua zaidi wachezaji wengine ambao atakaowaweka benchi, hasa wazawa, kwa sababu pia kuna changamoto ya kucheza. Siamini kama atakuwa ni ingizo la moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga Afrika. Watu wanamzungumza tu Allan Okello, lakini ukimwambia okay, unamweka sehemu gani sasa? Mfano kushoto na Pacome, kulia una Mzize, katikati una Max, si ndio ile front nyuma striker hiyo? Haya, Allan Okello unamweka wapi? Unamtoa nani? Ukishauliza hivyo anaanza kupoteana, ila kweli maana yake ni mchezaji mzuri, lakini kaja kwenye kikosi ambacho kina wachezaji wazuri kama yeye, lazima ata struggle kupata nafasi.
Watu wasishangae Okello akifeli Yanga.
Sio kufeli. Akifeli sio mtu wa kwanza. Fernando Torres akiwa bora kutoka Liverpool kaenda kufeli Chelsea, sio? Kwa hiyo Allan Okello nani? Yeye malaika. Kufeli Yanga ni swala la kawaida, kufaulu Yanga ni swala la kawaida. Tusubiri kuona kila ambacho atakizalisha. Ila ninachokiamini mimi ni mchezaji ambaye sio starter ya Yanga Afrika.
Sawa, taarifa zinaeleza kuhusiana na Dese Mukwala, Budo Joshua, lakini Karaboue Chamou, zina ukweli?
Ya, zina ukweli. Tajiri Kamaindi. Tajiri Kamaindi kaona mazoea yamezidi, watu wanamgusagusa, wanamuimbaimba, kaona dharau nazo hizi kuna muda zinakushusha thamani. Taarifa nilizonazo zenye kutoka kwenye chanzo changu chenye hofu ya Mungu pale Msimbazi kinaniambia kabisa baadhi ya wachezaji wameshapewa taarifa kwa muda huu ambao umebaki kabla dirisha la usajili dogo kufungwa, wajitafute kwa sababu kuna namna ya kwenda kutolewa kwa mkopo kwenye baadhi ya timu nje ya Tanzania, na wale ambao watavutiwa kubakia hapa kama Namungo ambako ni sehemu sahihi kwa Simba mara nyingi au JKT Tanzania kuwapeleka wachezaji wao, wanaweza kaenda. Lakini sasa kwa mchezaji kama Chamou, JKT Tanzania obviously hawezi kwenda, maana yake ni either achague Namungo ama nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wameonesha Kama mwalimu hajawaelewa hivi. Kwa hiyo kuna hiyo taarifa kweli ya wachezaji hao kutafutiwa timu ya kwenda kucheza kwa mkopo, lakini kubwa zaidi ambalo nalijua ni Mutale kurudi Zambia kwenye
Budu anarudi Zambia.
timu yake.
Sawa, tumalizie na mchezo wa leo. Kwako unauonaje?
Azam FC dhidi ya Young Africans. Ni mchezo ambao binafsi sijapata nafasi ya kumwamini, ya kumfuatilia ya kutosha hadi nijiaminishe kama mwalimu Pedro Goncalves ni kocha mwenye ubora mkubwa kuliko Ibenge. Ukiniuliza hivi sasa nitakwambia ni mwalimu mzuri, lakini bado hajafika kwa Ibenge, maana yake Ibenge anakuwa ndiye mwamuzi wa mechi ya leo. Nyota wa mchezo wa mechi ya leo hata kabla kipenga cha kwanza kwangu mimi ni Ibenge. Ibenge ndiye ambaye ataamua tupe game ya aina gani.
Na mara kadhaa anawasurubu sana Yanga. Yanga anapokutana na Ibenge shughuli inakuwa povu kweli kweli.
Jina la Yanga na DNA ya Ibenge nalo ndio shida iko hapo. Inaonekana kabisa yani Yanga hapindui kwa Ibenge. Kwa maana yake kama Yanga hapindui kwa Ibenge, no matter hata akiwa Azam, Azam yenyewe bila Ibenge ilikuwa inamsumbua Yanga Afrika. Kiburi cha Ibenge cha kusema wachezaji waliokuwa AFCON hawatumii kwenye fainali ya leo, ichukueni hiyo na iwe serious kwamba ni mwalimu ambaye kashatengeneza mipango yake kwa wachezaji wake aliokuwa nao kwa muda wote kwa ajili ya kuiangamiza timu yoyote anayokutana nao fainali. Kwa hiyo anaona akiwaingiza wachezaji hawa wenye majina sijui waliotoka AFCON wanaweza wakavuruga mipango yake na kushindwa kutegua mitego ambayo Yanga wanaweza kaingia nao kwenye mchezo wa leo.
Tusing'ateng'ate maneno, uioni Yanga leo kifurukuta mbele ya Azam?
Ukiniuliza kama ni kwenye kutengeneza maisha ya fedha, kwangu mimi nampa asilimia kubwa Azam kushinda kwenye mechi ya leo. Na hata kama ukiniambia nitengeneze vipi fedha, mimi naiona kipindi cha pili kina magoli mengi, tena Yanga anakufa kipindi cha pili. Yaani kipindi cha pili ndicho ambacho machozi kwa wana Yanga atakuwa mengi sana.
Bato la katikati Damaro, James Akaminko.
Hatari sana hiyo hiyo, Akaminko hawezi kufua dafu. Yule Msukuma Damaro ana moto mkubwa sana. Akaminko ajipange na aidha akawa na red card pia hii mechi. Ya, tusubiri kuona.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.